Happy 2.5 million. Binafsi sijawahi kupiga namba kubwa kama hizi kwa muda mchache kama huu. Hii inanionyesha namna gani upendo na sapoti yenu ni mkubwa sana, lakini kubwa zaidi inanambia kuwa hii project ni kubwa mno. Ama hakika Mungu humtupi mja wake. Haya ni maneno ya kwake Marioo kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya jana. Aliandika kupitia is like alikuwa anawashukuru mashabiki, lakini alitujulisha kuwa wimbo wake wa Tete, ambao ndani ya wimbo huo video vixen katika visual alikuwa ni mke wake mtarajiwa, naweza nikamuita hivyo, lakini ni mzazi mwenzake Paula Kajala ndio alikuwa video vixen. Umekuwa ni moja kati ya wimbo ambao umeleta matumaini ya kwake Marioo, kwa sababu ni wimbo wa kwanza ambao umempa namba nyingi sana na kuwa on trending namba 1 uko YouTube. Hajawahi kupata namba nyingi kwa muda mchache kwa mujibu wake, lakini pia kwa mujibu wa kazi zake. Lakini Tete imekuwa ni moja kati ya ngoma ambayo imekuwa na mafanikio makubwa sana sana. Lakini sio hilo tu lililonikaliza hapa, Harmonize pia amecomment kwenye posti ya Kajala na kuandika kuwa limeua hili goma kali na kuweka emoji za fire. Waja wanauliza kwa nini Harmonize aende kucomment kwenye video aliyojisnap ambayo alikuwa anafanya challenge Kajala Frida, kwani hakuweza kucomment mwanzo kipindi ngoma imetoka. Maneno yamekuwa mengi sana na watu wanajiuliza kwa nini Harmonize sasa hivi ameonekana kuwa na ukaribu na familia ya Kajala. Tunakumbuka siku mbili tatu zilizopita Harmonize alimposti Paula wa Kajala, alikuwa akiimba wimbo wake, lakini akacomment, akamuita daughter kupitia maneno yake aliyokuwa ameandika pale na kumposti pia. So watu wanajiuliza kuna nini kinaendelea. Kama tulivyokuwa tunajua hapo before kwamba Harmonize pamoja na Paula ni kama maji na mafuta ama paka na panya, ni watu ambao walikuwa hawapendani by the way. Na mara ya mwisho tuliwaona kwenye Samia Cup, Paula lile jicho alilokuwa akimkata Harmonize na lilizua gumzo gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Lakini inavyoonyesha kwa sasa hivi familia hizi mbili zina maendeleo mazuri ama zina amani kabisa na zinapatana kwa sababu katikati kuna Marioo, na Marioo tunamjua ni mtu ambaye hapendi vurugu na mtu, ni mtu ambaye hapendi ugomvi na mtu, maybe amehusika katika kuwaweka sawa. Hayo ni yangu tu mimi, lakini wewe unaweza ukashare ukadondosha comment kupitia ukurasa wetu wa Instagram, YouTube, TikTok, utakuwa umetisha zaidi. Lakini cha kufanya uwe mtu wa kwanza kusubscribe ili uweze kupata taarifa zaidi za kiburudani. Mimi naitwa Jojo TZ na hii ni Galaxi Media. Tukutane baadaye.